Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Naam. Wanawake hawajaruhusiwa kuolewa na zaidi ya mume mmoja ni kwa sababu za kiimani, kisaikolojia, kifiziolojia, kadhalika na kitamaduni. Kiimani, tukianza kiimani, Mungu ameturuhusu wanaume kuoa zaidi ya mke mmoja katika sura ya 4 aya 3. Hawajaruhusiwa wanawake. Tumeambiwa sisi wanaume fankihu ma taba lakum minan nisai. Kwa hivyo kiimani sisi wanaume ndio tulioruhusiwa, wanawake hawajaruhusiwa. Lakini kadhalika tukija kisaikolojia, mwanamke anatosheka na mume mmoja, lakini mwanaume hatosheki na mke mmoja. Hiyo kisaikolojia, wanasaikolojia wanasema iko hivyo kwamba mwanamke mume mmoja anatosheka, lakini sio mwanaume kutosheka na mke mmoja. Lakini kadhalika tukija kifiziolojia, wanasema mwanamke hawezi kujimudu kuwa na wanaume zaidi ya mmoja, hawezi, kwa sababu ya mabadiliko ndani ya mwili wake, kama vile anaweza kuwa na hedhi, anaweza kuwa na nifasi, wahaluma jarra. Kwa hivyo hizo ndio sababu. Lakini sababu ya mwisho kitamaduni zote, uongozi wa nyumba, yani familia, unakuwa ni wa mwanaume. Sasa emjalia katika familia ambayo ina kiongozi zaidi ya mmoja, kwa mfano mwanamke kaolewa na wanaume wawili au watatu, emjalia nyumba kama hiyo itaendeshwa vipi? Ndio maana mwanamke hajaruhusiwa kuolewa na zaidi ya mume mmoja. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.